إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. Ndugu katika imani, leo tuko kwenye Ijumaa ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Muharram, 27 mwezi wa kwanza kwa takwimu ya Hijria mwaka 1446, sawia na tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2024 miladia, kwenye kivuli cha mada yetu kurekebisha sinadi. Kurekebisha sinadi. Maana neno hili kurekebisha ni kusahihisha. Kusahihisha mpahala penye kosa. Kumsahihisha ni kumsahihisha mwenye kosa. Sinadi si kumsahihisha mtu kwenye kosa ama kusahihisha kosa pahala kisha kukawa na kashifa baada ya kusahihisha. Kwa hivyo itakuwa insah wala tafdah, nasihi usifedheheshe. Mpe mtu nasaha, usimfedheheshe mtu. Kwa nini mada au kichwa cha maneno cha khutba ya leo kwa inwani hii? Ni kwa sababu mja wa Mungu unatumaini kwa Mungu wake, na Mungu wa watu amewapa watu wake waja wake matumaini. Sasa tumaini la mtu kwa Mungu wake halivundwi na mtu kwa fedheha kwenye kivuli cha kunasihi. Na tumaini alopewa mwanadamu na Mungu wake huwa mafungamano wa mwanadamu na Mungu wake. Mwanadamu mwenza wa mwanadamu hawezi kuchefua mafungamano ama kuharibu tumaini la mtu na Mungu wake, ama matumaini tuliopewa sisi na Mola wetu. Ndiyo maana kwanza kichwa cha maneno haya. Kwa hivyo insah wala tafdhah. Ndugu katika imani, imaduddin wa qawamuhu an-nasiha. Ningependa muipulike sana hii mada ya muhusu kila mtu, ili mimi niwe na tumaini na wewe uwe na tumaini, tusiregee huku kumwangalia huu mwanadamu mwenye fedheha ya kumfedhehesha mtu ama kukuondosha kwenye matumaini yako na Mola wako. Sikiliza maandiko. Imaduddin wa qawamuhu an-nasiha, nguzo ya dini na vigingi vyake ni nasaha. Nguzo ya dini na matumaini yake ni nasaha. Wa manhaju anbiya illahi wa rusuli, na manhaji, barabara ya manabii wa Mungu na mitume yake, maa umamihim, pamoja na umma wao, mabniyun ala nushi lahum washafaqati alayhim, imejengewa kwa nasaha kuwapa wao na kuwaonea huruma.
Hivi mimi wewe twafaa tuwaruhumie vapochofu, twa watu wahurumie wahuni, twafaa tuwahurumie kila mwenye kila aina ya makosa, kwa uzito wowote wa makosa na kwa wepesi wowote, ni lazima wapate huruma kwetu. Sikiliza maandiko kwanza ili uelewe. Tayib, mal hadafu minan nasiha, pana lengo gani kweli la nasaha? Hii nasaha lengo lake ni lipi? Tashihu luyubi, ni kusahihisha aibu, wal akhtwai, na makosa. Walaysa ishaatu af'alihim sayyi'a, si kueneza matendo yao maovu, au fadhuhum, ama kuwafedhesha wao. Ndilo lengo la kunasihi. Qala ahadu duat, mmoja katika madai asema, litakun nasihatuka li akhika talmihan, nasaha zako kwa ndugu zako ziwe ni kwa mashirio, dhiddu tasrih, la tasrihan, si kwa uwazi wa kukashifu, wa tashihan, na nasaha zako kwa ndugu yako iwe ni tashihan la tajrihan, ni kumsahihisha si kumkashifu, kumfedhehi. Haya ndiyo maandiko. Qala al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, mwanachuoni Ibn al-Qayyim huyo asema, wanasihatu liqahu al-aqli, nasaha ni himaya ya akili. Fakullama qawiyat an-nasihatu, kila nasaha zitakapokuwa na nguvu, qawiya al-aqlu wastanara, akili huwa na nguvu na ikang'ara. Maneno mazito ambao yafaa maneno haya yawe ndiyo nguo zetu sisi maduati, hususa kwenye wakati tulionao. Alimamu Abu Hanifa asemaje? La tasubbu ashab almaasi, musiwatukane vachu va maasia, wale vachu va maasia musitukane. Wala tahtakiruhum, wala musiwadharau, musiwatweze watu wanaofanya maasia. Fa innama nahya bisatri llahi au bisitri llah, sisi twahuika kwa sitara ya Mungu, sisi twahuika kwa sitara ya Mungu. Walau kashafa Allahu satrahu lafadhahna, lau Mungu atafungua sitara yake akaiondosha pazia yake ile ilotusitiri sisi, lafadhahna, tungefedheheka sote. Wallahi, isikilizeni hii khutba vizuri sana, pengine sitoitoa tena khutba kama hii. Sikiliza vizuri sana, kwa sababu tunafanya mchezo sisi kwa jina la dini, twafanya mchezo kwa jina la ushehe na dawa, twafanya mambo ambayo yako kinyume na maandiko na itakavyofaa awe dai katika kulingania kwako. Intabih, lau Mungu ataondosha sitara yake kwetu, tutafedhehekelea mbali sote, kwa sababu kila mmoja ana fedheha, ni Mungu ameisitiri. Ya salam. Abu Hanifa asema, wala taghtarru bikathrati siyamin, musighurike na wingi wa kufunga, mkawa hufunga za faradhi, hufunga za suna, hufunga za nadhiri, musighurike. Au salatin, wala musighurike na swala. Fala tadri, wewe hujui, man yakunu min Allahi aqrabu, nani atakaye kuwa karibu zaidi na Mungu. Kwa hivyo usighurike kwa unalolifanya. Kwa hivyo insah, toa nasaha, wala tafdhah, usifedheheshe. Atib, laumu, duna an tajraha, bila ya kudharahu. Ile masala aljarh, yani kuchia madosari tu na kukashifu tu na kutia aibu tu. Hata mtu kwenye makosa, badala ya kurekebishwa ni kosa, hukashifiwa. Hatia kuna mitandao ya kuoza inayotumika na waozo kwenye mengi ya kuoza. Tayib, Muhammad Al-Mukhtar Ash-Shinqiti, sitaki sherehe, nataka maneno tu ya ulama. Sikilizeni vizuri sana, asemaje? La taghtarra bi ta'atika lillahi, Usighurike kwa utiifu wako kwa Mungu, kwa kuwa ni mtu mtiifu, huswali, hufunga, hutoke msikitini, hufanya dawa. Usighurike na hayo. Man ightarra bi ta'atihi, yoyote mwenye kughurika kwa toa yake, fakad zagha an sabili rahi, amepotoka na barabara ya Mola wake mlezi. Tabi wa iyyaka thumma iyyaka, na kutahadharisha kisha na kutahadharisha. Idha aradta an tastamira ala taati, ukitaka kuendelea kwa utiifu, antadhunna anna laka fadlan ala Allah, ukadhania kwamba wewe una fadhila kwa Mungu kwa kuwa ni mtiifu, au anna ta'ata jaat bihaulika wa quwwatika, ama twaa imekuja kwa hila zako na nguvu zako. Bal jaat bifadlillah, twaa imekuja kwa fadhila za Mungu. Wewe kuingia msikitini kuswali, kufunga, kupiga marakateni, wewe elimu yako uliitoa kutoka nchi yoyote, si kwa fadhila zako, fadhila za Mungu, si kwa werevu wako, si hila zako, si wekevu wako, mfadhila za Mungu amekupa ukawa msomi. Zitumie fadhila zake kwa usomi utakiwavyo. Kuingia kwenye msikiti kutii, usione ni hodari wako ukadharau walioko kwenye maskani na wavuchaji bangi na walaji miraa na walaji nkoma na nazi na nchindi na maina yote. Upepo hugeuka, ndio dunia ilivyo. Wale waweza kupigwa na upepo wakajaza msikitini, nyinyi mkavua mikandu yenu mkakaa maskani. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas. Intabih. Tayib, asemaje mwanachuoni Dr. Isa Al-Ma'sarawi? Sikiza anasema, la tahtakir asiya, usindharau mtu asi. Sikia vizuri sana, sitaki niisifu hii khutba, nataka taufiki ya Mungu kwa hii khutba ieleweke, lakini ninavyoiona imelenga zama zilivyo na sisi tulivyo. Maneno asema Isa Al-Ma'sarawi, la tahtakir asiya, usimdharau mtu asi. Kila mtu ajua asi ni nani. Dhafa amami shahawatihi, udhaifu ya mbele ya matamanio yake. Mtu asi matamanio yake ni yale ya uasi wake. Ehe, kwa nini kusema hivyo doktori huyu? Faqad tanamu mughtarran bitaatika, waweza ukalala ukiwa umeghurika na twaa yako ulotui. Bainama yanamu, kati ya kuwa yule asi amelala, wa dam'uhu ala khaddihi, na machozi yake yako kwenye kitefupe chake, kwenye uso wake atiririka. Nadman ala ma farata fi jambillah, kwa kujuta kwa yale aliyopunguza katika dini ya Mwenyezi Mungu. Fayakbaluhu Allahu, Mungu akankubali, wala yakbaluka, asikukubali wewe. Sikia maneno jinsi yalivyo mazito, na sisi twahukumiana. Mtu akijiona ni msomi ana anayejua, vasokuva vasomi kwake ndarandara. Mtu akimwona mtu na makosa hamhurumii kwa makosa, humuwasha katika mitandao na maneno machafu, si maneno ya kielimu, si maneno ya matimbuko na istimbatati zilizotoka kwa wanavyoni, mpaka ikasikika ile radi yako kwa mtu ni radi ya kielimu na unantakia mwenzako kheri, kwa sababu ya ghururi nyingi, mtu kujiona kuwa mimi ndiye mmesoma na mimi pengine ndiye msuni na mimi pengine ndiyo piwa salafia. Ukenda ukaghurika ukaghurika. Maandiko ni haya, ikiwa nimeyaona na wewe uyaone, na kuna nsiyoyaona taka niyaone kwako, kwa qalbun safi, kwa moyo safi, kwa kila mtu kumhurumia mwenzake. Rekebisho si inadi. Qala ulamauna, ulama wetu wasema, nsiri gani ya kipekee nisiyojua mimi na wewe mpaka kukawa twahukumiana, mimi nikajiona sawa, sina wasiwasi wowote, na wewe ndio ninakuona una matatizo. Kuna siri gani? Maandiko yanasema, sikia, asirru lwahidu alladhi la ya'lamuhu ahadun, Siri ya pekee ambao haijui yoyote, huwa sirru alaqatika maa Allahi, siri ya mafungamano yako na Allah. Fala yaghurrannaka almadihuna, wasikughuri venye sifa na venye kusifu. Wala yadhurrannaka alqadihuna, wala wasikughuri venye kukashifu. Nini? Pana kitu kimefichika hawakijui. Kipi? Mafungamano yangu na Mungu. Sasa mafungamano yangu na Mungu na mafungamano yako na Mungu hawezi kuyajua kiumbe. Takupa mfano ili tuokoe muda. Mfano, mimi ni mtu wa dini nilioinuka kwenye ukoo wa dini, ni mtu nimesoma kwa kiasi aliponipa Mungu, niliyokulia nilipozaliwa kwenye boma na ukoo wa waliosoma. Alhamdulillah, ni neema. Sasa hili alaka yangu na Mungu, kama mimi ni mtu wa sunna, mfano alaka yangu na mimi kwamba mimi ni salafia, mfano, hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu. Siri fiche hii imewafanya wengi watoe hukumu wasizozijua. Rekebisha tu bila kuwa na inadi. Mafungamano yangu na yako ni ya Mungu wako, na hakuna mtu ambaye takuwa mkati wa moyo wa mtu na Mungu wake. Intabihi. Bali linsanu ala nafsihi, bali mwanadamu ajielewa mwenyewe. Sasa mimi ni mjuzi wa nilivyo na wewe ni mjuzi wa ulivyo, na wewe namna utakavyojijua ulivyo, Mungu akujua kulivyo unavyojijua. Hakuna mtu ruhusa kujitia kero. Fungamana na Mungu wako, ndiye anayejua dini yako. Fungamana na Mungu wako, ndiye anayejua msimamo wako. Fungamana na Mungu wako, ndiye anayejua misimamo yako katika dini. Na misimamo, kila mtu hudai msimamo. Msimamo nini katika dini? Tutakuja katika khutba zetu za Jumaa inshallah. Bali linsanu ala nafsihi basira. Tukuwa mfano. Mfano gani? Fahadha khalilullahi Ibrahim, huyu rafiki ya Mungu Ibrahim. Ibrahim Khalilur Rahman, sikiliza. Yatlubu satra rabbihi, atakasitara mola wake. Allahu akbar. Wa huwa imamu lhunafai wa huwa imamu lmustaqimin. Almustaqimuna fil milla kulluhum imamuhum Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ibrahimu hu kiongozi wa ucha Mungu na ikhlasi, atakasitara kwa Mungu. Fi haqi qauli llahi ta'ala, wala tukhzini yawma yub'athun, usinidhili siku ya kufufuliwa. Ibrahimu huomba hivyo, na yeye ni mtu wa ikhlasi, naomba maombi hayo. Dalili ya kwamba mjuzi wa kumjua mtu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tegemea msimamo wako wa dini na Mungu wako bila kutazama watu. Al-Imamu Ibn al-Qayyim asema, tafadhulul a'mali laysa bikathratiha, kufadhiliana kiamali si kwa wingi wa amali. Kufadhiliana kiamali si kwa sababu ya wingi wa amali, wa adadiha, na idadi ya amali, kwamba eti mtu amekuwa bora kwa sababu huswali sana, mtu amekuwa bora kwa sababu hufunga sana. Wa innama biakmaliha, kufadhiliana kwa ukamilifu wa unalolifanya, wa itmamiha, na kutimiza unalolifanya, wa muwafaqatiha liridha rabbi wa shar'iha, na kuwafiki kwake radhi za Mungu na sharia yake. Twende. Qala alulama, ulama wasema, la taghtarra biamalika, usighurike kwa matendo yako, wala tujib biibadatika, usijisikie kwa ibada yako. Yani hata kuna watu hujisikia kwa ibada, alaysa kadhalik? Mimi usimama visimamo usiku, wewe nkulala tu. Mimi uswali siku zote, wewe ni Ijumaa mpaka Ijumaa tu. Mimi hufunga siku zote, wewe ni Ramadhani mpaka Ramadhani. Achieni dira maneno kama haya. La taghtarra biamalika wala tujib biibadatika, usighurike kwa amali zako, wala usijisikie kwa ibada unazozifanya.
Wala tandhur bistisgharin, usimtazame kwa madharau, liman dhalla wa asa, kwa aliyepotea na anayeasi. Ule anayepotea, aliyepotea nje na aliyeasi, usimwangalie kwa madharau. Falaula rahmatullahi bika, lao haingekuwa rehema za Mungu kwako hivi ulivyo, la kunta makanahu, ungekuwa pahala pake. Wa iyaka, na ninakutahadharisha wewe. Maneno mazito ya wanazuoni. Antadhunna, ukadhania, anna thabata ala listiqamati ahadin, kwamba kuthubutu kwenye kulingana kwa mtu, injazatuka shakhsiha, ni uhakika wa malengo yako ya kibinafsi, ulivyosimama ndipo fulani akaongoka. Abadan. Fallahu qala linabiyihi khairil bashar, Mwenyezi Mungu amesema kumwambia nabii yake Muhammad ambaye ni khairil bashar, kamwambia walaula an thabbatnaka, lao tusingekupa thabati wewe, lau tusingekupa msimamo wewe, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, basi hakika ungekurubia kupindukia kwao makafiri kidogo, pengine kuandama hata rai yake. Ni nani huyo? Ni Muhammadun khairul basharia. Huu mwanachuoni akauliza swala, fakaifa bika, wewe itakuwaje? Mambo yatakathabati kupewa thabati na Mungu, si uhodari wa mtu wala si hila za mtu. Usomi wa mtu si hila zake wala nguvu zake. Kuna walosema innama utituhu ala ilmin indi, wakadindimizwa wao na mali yao. Kwa nini? Walijisikia kwamba mali tulionao ni kwa sababu wa hila na werevu wetu. Hapana, ni thabati ya Mungu. Kama haudhabitiwi moyo wako na Mola, wallahi tungekuweko mbali. Tukua fikhi ya Qur'ani inavyosema, mamake Musa kama Mungu hakuudhabiti moyo wake angelijisoza akatindwa kama vatindwavyo wana pale wakati wa Firauna. Maana pale alipohudhuria kwenye hadhara Firauna, ule alionshika alikuwa mwanao na amekataa matiti ya mama zote. Alipopewa mama, Musa akaanza kunyonya. Sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qasas alilithibitisha hili. Alisemaje? Pana aya inayosema katika Suratul Al-Qasas, laula an rabatna ala qalbiha. Ukitoka mwanzo mwanzo wa aya utapata mukarana wa aya ilivyo. Alis kadhalik, lau hatukudhabiti moyo wa mama ya Musa, angelijidhihirisha potelea mbali kumwambia Firauna, hoyo ni mwanangu, nifanya utakavyo. Lakini bihikmati llahi alghaliya, hikma ya Mungu ghali ya juu sana, akaudhabiti asijidhihirishe, kwa sababu pana malengo aliyoyataja Mungu katika Qur'ani kwa kumwambia mamake Musa ya kuwa mchose mwanao baharini, usiogope, sisi tutakurudishia mwenyewe. Tukimuata kwa kite cha mama, mwanangu huo auliwe, zisiondoke hekima za Mungu, na Mungu ataka kumrudishia mwenyewe. Akaudhabiti moyo wake. Ikiwa alidhabitiwa huyu, na mwanadamu yoyote hudhabitiwa moyo wake na Mungu wake, si uhodari wako, si hila zako, si nguvu zako. Kwa hivyo muwate mwanadamu mafungamano yake na Mungu wake. Huwezi kuuhukumu moyo wa mtu ambao mkati wake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusikize maneno ya al-Imamu al-Ghazali rahimahullah, asema hivi: la tansah ala sharti al-qubuli. Hii ndiyo tabu tunaoipata sisi maduati. Usinasihi kwa sharuti ya kukubaliwa. Si lazima ukubaliwe katika kunasihi, au vipi hapo? Si lazima ukubaliwe, lengo ni wewe unasihi. Si lazima kwenye dawa uwe na nkao, lengo ni dawa ifike. Qala Allahu ta'ala mukhatiban nabiyya wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika yako wewe ni mwenye kuongoa watu kwenye barabara iliyonyoka. Mtume akasimama kuongoa watu, akaongoa akaongoa, msomi akasomesha akasomesha, kisha hidaya hii Inajulikana kama hidayatul bayani wat ta'limi wal irshad. Hidayatul bayani wat ta'limi wal irshad iko kwa Muhammad, iko kwangu, iko kwa wasomi wote. Tukimaliza kulingania, tukimaliza kusomesha, bas hubaki hidaya ambayo si haki ya yoyote, hidayatut tawfiq. Wa hidayatut tawfiq biyadillahi tabaraka wa taala, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Lakini leo twatoa picha hata ya hidayatut tawfiki kuweko kwetu sisi, kwa huku kulaumu wapotofu na kujipa tazkia sisi kwa yale tunayoyafanya na si kwa uhodari. Irudie khutba baada ya kuihutubu mara mbili mara tatu, uielewe, na ulipotatizika nifuata, pana mambo kuelewa, lakini ni mambo ya kina yanaonihusu na yanaomhusu kila dai. Rekebisha, si kwa uinadi, kwa kukashifu. Asemaje Imamu Ghazali? Usinasihi kwa sharuti la kukubaliwa. Moja, wala tashfa ala sharti lijaba, usishufaie kwa sharuti la kujibiwa. Shufaiyatu. Wala tahab ala sharti lithaba, usitoe kwa sharuti la kulipwa, mmekufanyia hivi, mmekufanyia hivi. Lakin ala sabili istimali lfadli, lakini kwa ndia ya kutumia fadla, wa ta'diyati ma alaika, na kutekeleza ulionao, minan nasihati, kutokamana na nasaha, wa shafaati, na shafaa, wa badli lmarufi, na kufanya mema. Qala alulama, ulama wasema, waluqufu fi lmasia, kusimama katika maasia, la yaktadhi zawala mahabbati llahi bilkulliya min qalbi lmumin, halimaanishi, halileti hukmu ya mapenzi ya kupungua mapenzi kwa kiasi cha maasia ya mtu. Nitalirudia ibara, alwuquu fi lmasia, mtu kuingia katika maasia, la yaktadhi, haileti hukmu zawala mahabbati llahi bilkulliya, kuondoka mapenzi ya Mungu yote kwa kuwa eti umeasi, min qalbi lmumin, kwenye moyo wa mumin. Bal, lakini yaktadhi nuksana almahabba, huleta hukmu ya kupungua mapenzi, biqadri almasiyati, kwa kiasi cha maasia aliyoasi. Tayyib, maneno makali. Ibn Taymiyyah naye akasema mahabbatullahi, mapenzi ya Mungu, multazimatun, yamelazimika, limahabbati ma yuhibbuhu min alwajibat, kupenda anayoyapenda Mungu katika mambo ya wajibu. Sasa wansahil ghaira idha rumta thawab, nasihi mwingine ukitaka thawabu, nasihi mwingine ukitaka thawabu. Tayib, wattakhidh linnushi asbab alibar, chukua katika nasaha ndizo sababu za mazingatio. Tayib, talqa minhu raghbatan nahwa sawab, utapata kwa mwenye kunasihi mapenzi kwa kufuata sawa. Watara alqaula watara fil qawli khairan yuntadha, yale maneno uliyoyanena utapata kheri ambayo inangojewa. Tukimaliza, inshita antahya wa dinuka salimu, ukitaka kuhuika na dini yako imepata salama. Wa hadhuka maufurun wa irduka sayinu, na hadhi yako nyingi na heshima yako ihifadhike. Lisanuka la tadhkur bihi aurata mriin, ulimi wako usitaje aibu ya mtu. Fa indaka auratun, wewe una aibu nyingi. Walinnasi alsunu, na wachu wana ndimi. Wa ainuka, na jito lako, in abdat ilaika maaiba, yakikudhihirishia wewe aibu, liqaumin, aibu za watu. Faqul, basi mwenyewe sema, ya ainu, ejitoe, linnasi ayunun, na wachu wana mato. Wasahib bima'rufin wajanib man i'tada, rafikana kwa wema na upande wa janib, jiepushe man i'tada, na yule mwenye kukeuka mpaka. Wafariq, na farikana na mtu, walakin billati hiya ahsan, kwa njia ambazo ni mzuri. Waqila, na kumesemwa sharrul wara.
Mtu shari, ule mtu ambaye ni shari katika watu, man biaibi nnasi mushtaghil, ni ule ambaye ameshughulika na aibu za watu. Mithla dhubabi, mfano wa nzi, yurai maudhi alilal, nzi siku zote huchunga pahala pachafu tu. Sasa hii khutba inalenga rekebishe mwenzako, nasihi mwenzako, lakini usinkashifu mwenzako, usimweneze mwenzako kwa kuwa wewe achi mwema. Hakuna mwenye kujiamini hata kwa analolifanya. Tuna tamaa ya kulipa kwa tunayoyafanya. Moyo wa mtu umefungamana na Mungu. Mungu ndiye ajua nyoyo za watu. Mimi sijui moyo wako wala wewe hujui moyo wangu. Na yoyote ana lolote linalomridhisha Mungu namna atakavyokuwa. Sikiliza vizuri, tunafunga khutba. Yoyote ana lolote linalomridhisha Mungu ambalo halikupotea kule. Billahi alaika, usimdharau yoyote kwa yote wala si yote unayoyatenda wewe. Takupa mfano. Hadithi ni sahihi, niliwahi kuiangazia kitambo, imekuja katika munasaba wa khutba yetu ya leo. Mlevi wamwonaje we? Mlevi ni mtu mbaya. Mlevi ametoka kwenye maadili, lakini sitaki kwa urefu, nitaka pahala pa kutolea dalili. Alipelekwa mlevi kwa Mtume na akawahi kupigwa mboko kwa kuwa ni mlevi. Sikilize sana vijana wasomi ambao mko kwenye saha ya dawa, msilete balaa katika dawa. Dawa ni dini, waman ahsanu qawlan mimman daa. Na dini ni usomi, na usomi ni utafiti watakaotwalii, uangalie na uulize. Ukinena umenena tena hiyo kwa taufiki ya Mungu, ukicheleza umecheleza. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Akaenda akapigwa mboko. Alipopigwa mboko alirudishwa maskini, kana mara mbili mara tatu, akichiwa mikwaju akirudi huenda akanusa tena, akichiwa mikwaju huenda akanusa tena. Alitoka mmoja katika masahaba akasema, Allahumma la'anhu, e Mungu nlani, arudishwe mara ngapi kwako ya Rasulullah? Mfano wake si tafsiri, wallahu alam, ni kukurubisha maana. Kama kusema basi siku zote takuwa hulewa akipigwa mboko, hulewa akipigwa mboko, mpaka lini? Allahumma la'anhu, e Mungu nlani. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulikubali. Hapo hapo alimwambia, mimi simjui huu isipokuwa najua kwa kumpenda kwake Mungu na mtume wake, naye ni mlevi. Sijui kama mnielewa. Mimi simjui mtu isipokuwa namjua mpenda Mungu wake na mtume wake. Ina maana ya kwamba akawa angava komba kwa kulewa, hakosi wema wa kumtendea Mungu wake. Haya sisi leo hatuyajui, sisi twajua kukashifu ili tuonekane, mwanachuoni fulani aliosoma pahala fulani amekuja hivi sasa ndiye mwenye msimamo katika dini. Msimamo ni nini katika dini? Wewe unajua msimamo? Mwaujua misimamo katika dini? Hebu zungumzeni msimamo kihalisi katika dini, mwaweza kutukuta pengine sote hatuna misimamo. Lakini mtu akishakuwa amekuja amesoma, basi fulani msimamo kweli kweli, msimamo kwa ujasiri wa kukashifu, msimamo kwa ujasiri wa kutukana. Kama mimi leo mlevi kamuona ndani ya msikitini, misikiti hii yetu hii ya miujiza miujiza na zogozogo na fitina fitina, chungalimwambia ala, leo umeata maskani, umeata mirale, umeata nkoma, leo umeingia. Haitakiwi hivyo, mpokee wewe, kisha unchandikie na sala, mwambie piga rakateni. Ndio dini hiyo. Hakuna dini ya kwamba kwa ukajiona kwamba siku zote si umekuja kikweli ama umekuja tukuone sura tu. Si hivyo, si dini. Angalia hapa na ulevi wake. Mtume aseme mimi najua mpenda Mungu na mtume, ina maana namna atakavyokuwa muovu na maovu wake, basi takosa la kumfanyia wema Mungu? Hakosi la kumfanyia wema Mungu. Nitakupa mfano hivi sasa, mkiangalia mitandao ya jamii, kuna msikiti uliofungwa karibu miaka mitatu miaka minne, wanavyuoni maduati kina sisi venye hekima na busara, zikesha hekima na busara na maneno na kutisha na fadhila za misikiti, msikiti kwa ulie kufuli.
Wakawa maratibu mpunda na ng'ombe na nini na kungia na kufanywa ndarandara msikiti huo. Ikawa ni ishu kwa Waislamu majirani na kwa ulimwengu mzima na kwa Kenya hasa. Waislamu gani wa kijiji fulani msikiti leo umefungwa miaka kadhaa, wamekatizie, watanena nini? Uko mtu alionambia mimi, utasema nini wewe shekhe, uko hapa upiga kelele tu kuna msikiti umefungwa? Kaambia hata kama sina la kunena, lakini sikukosa utungu wa uovu kama huu. Kwa nini? Likulli ajalin kitab. Yameenda yameenda, waliofungua msikiti ni nani? Ni kina Sudesi na kina Shuremu na kina nani wa kutoka Maka walikwenda kufungua msikiti. Walokwenda kufungua msikiti maimamu na mahatibu wa kijiji na nje ya kijiji. Hatujanena tuko wala katika kupenda kitu wala katika kuunga kitu, si lazima nsikike hunena hunena tu. Naweza kupenda mimi mwenyewe na mafungamano yangu na Mungu wangu. Leo umekwenda kufunguliwa, waliofungua na wamefunguliwa na vijana ambao haikuwa katika roho za wengi ya kwamba hawa vijana waweza kutukua jukumu la nyumba ya Mungu kuihami. Wameihami, huswaliwa na kutafanywa kila la kufanya, na pengine itakuwa sababu ya kuyeyuka yote, mambo ya kesi, mambo ya nini, mambo ya nini ya nini. Tusiwe wepesi wa kukashifu na kulaumu tukata nasaha. Hidaya ni ya Mungu kwa mtu, na kijana akiwa kijana namna ambavyo ni kijana, wasfu wake uko ndani ya Qurani, wako fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Na wale ambao hawajaamini hujajua taamini yake. Saa ya ijaba ya Mungu kumuongoa mja wake anayoijua ni yeye, haijui mtu mwingine. Lidhalika, rekebisha, usilete uinadi. Hiki kitabu hugeuka, huva muislamu usubuhi ukava kafiri jioni. Wa innamal a'malu bil khawatim. Tusimame hapa kwa khutba yetu ya leo, tutaunganisha kila yanayohusiana na wakati tulionao, ili nini? Tusiwe na lawama mbele ya Mungu wetu. Lakini jihukumu kwa kujipa wewe mizania mafungamano yako na Mungu wako. Wacha mtu, hata mimi msomi niachilia mbali, isije nikakwambia wewe hata usipe tabu kuswali, kuipa tabu tu bila shida. Haya, ukinambia nisipe tabu kuswali, ndio anielekeza kwao, ndio dini hiyo, hiyo ndio sunna hiyo. Yule akija pengine ndio imewekwa mpango wa Mungu ni kuja kwa fulani aingie msikitini, kuna fulani kitabu chake katika Lauhul Mahfudh, ingawa kimeanza kwa wema wa kuwa ndani ya msikiti, lakini kumeandikwa hamalizi kwa wema, lakini muate aingie msikitini. Na ule aloanza kwa uovu kwenye Lauhul Mahfudh pengine imeandikwa ataishia kwa wema, angaanda kwa uovu. Kwa hivyo usiangalie kuanza, angalia kumaliza. La mwisho ndilo lenye umuhimu nalo mtu kulikamata. Innamal a'malu bil khawatim. Rekebisha hata uinadi wako, huna kibali kwa Mungu ya utakatifu wako wala usafi wako. Wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha. Namuomba Mungu kwa unyenyekevu atupe hatima njema. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amiran inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rab. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Aqim as-salah.